Kuchukua tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo ni vyema watu tujifunze na adabu. Mama wa Imam Malik amemtuma mtoto wake akajifunze kwanza adabu kabla ya ilmu, ndio kitu cha kwanza. Anasema Nabii sallallahu alaihi wasallam akimwambia sahaba wake akiitwa Zaria, inna fika khallataini yuhibbuhum Allah, hakika wewe una tabia mbili ambazo anazozipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia alhilmu wal anah, utaratibu na upole. Hizo tabia mbili Allah anazipenda kwako. Hadithi amepokea Abu Daudi na kadhalika Sheikh Al-Albani rahimahullah akawa amesema kwamba ni hasan kwenye kitabu chake Sahihu Abi Daudi namba ya hadithi 4353. Leo maulama au tulabu ilmi hatuna adabu. Iwapo tutakuwa hatuna adabu, tawadhu itatoka wapi? Hatutokuwa na tawadhu. Na kukosa kwetu tawadhu ni sababu ya kukosa ikhlas, na kukosa kwetu ikhlas hakuna jambo tutalipeleka kwenye usawa, hakuna jambo tutalipeleka sawa sawa. Qala Sufyan Thauri, anasema Imamu Sufyan Thauri kwenye kitabu Hilyatul Awliya cha Abu Nuaim al-Asbahani, mujallada wa 6 ukurasa wa 361. Qala Sufyan Thauri rahimahullah, kana ar-rajulu idha arada an yaktuba al-hadith, imekuwa mtu akitaka kuandika hadithi, akitaka kupokea hadithi, akitaka kusoma hadithi, taadaba, kwanza anajifunza adabu, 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 wataabada, na anakuwa ni mtu wa ibada, kabla dhalika bi 20 sana. Hayo yote anayachukua kwa muda wa miaka 20. Miaka 20 yuko anajifunza adabu. Miaka 20 mtu yuko katika kufanya ibada, ndo anaingia sasa kusoma. Lakini sisi leo tumivamia tu, tunavamia direct, tunaingia kwenye masala ya kiilmu kabla hatujajua hata heshima na wanazuoni. Waweza sikia mtu anakwambia Imam Shafi amesema hivi, acha nitumie hili neno kwa ukosefu wa adabu. Unasikia mtu anakwambia humu rijal wa nahnu rijal. Man anta? Wewe nani mpaka uingie mkifua cha Imam Shafi? Wewe nani hadi uingie mkifua cha Imamu Malik? Wewe nani hadi uingie mkifua cha Imamu Abu Hanifa? Wewe nani hadi uingie mkifua cha Ibn Taymiyyah? Yani kwa bikuli saraha, kwa kinywa kipana mtu anazungumza maneno unasikia kwamba ni ya ukosefu wa adabu kabisa. La yahtarimu ulama, mtu haheshimu wanazuoni, mtu haheshimu ilmu, kisha anajiita kwamba yeye ni katika tulabu ilmu. Huu ni musiba, tamatul kubra, hiki ni qiyama. Anasema Imam Ibn al-Mubarak, qala li Makhlad ibn al-Husayn, ameniambia Makhlad ibn al-Husayn, nahnu ila kathirin min al-adabi ahwaju minna ila kathirin min al-hadith, sisi tunahitajia adabu sana zaidi kuliko hata kwenda kuzitafuta hadithi. Tunahitaji kuwa na adabu sana kuliko kwenda kuitafuta hadithi. Maamuma mwenye adabu ni bora kuliko msomi mwenye hana adabu. Haya maneno yanapatikana kwenye kitabu Al-Jami' li Akhlaqi Rawi cha Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, mujalada wa kwanza ukurasa wa 80. Sikiliza. Anasema tena Imam Ibn Mubarak, idha wusifa li